Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu fatir al-ardi was samawat. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa wal mujtaba li khairi risalat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmin tatafattara fihi al-ardu was-samawat. Amma ba'du, ayuha al-ahibbati fillah, al-hadithu 'an al-hayati at-tayyiba huwa al-hadithu alladhi yanbaghi an ya'ishuhu kulla wahidin minna. Wazee wangu, vijana wenzangu, mazungumzo kuhusu maisha mazuri, sote tunatakiwa mazungumzo haya yaishi ndani ya maisha yetu. Lianna alhayat imma lilinsan wa imma alayhi, kwa sababu haya maisha tunayoishi kuna mambo tunakutana nayo, ima yatakupa furaha ama yatakuhuzunisha. Tamurru saatuha wa lahadhatuha wa ayamuha wa awamuha ala alinsan. Time, siku, miezi, wakati, maisha haya ikiwa mazuri au mabaya yanampitia mwanadamu, na yakimpitia mwanadamu, wataquduhu ila almahabbati waridwan, inampeleka ila almahabba, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waridwan, na kupata radhi za Allah. Ja'alana Allahu wa iyyakum dhalika arrajul. Tunamwomba Allah atujalie mimi na nyinyi tuwe katika watu hao. Maisha mtu anapata radhi za Allah au anapata mahaba yake, mapenzi yake, hata yakuna min ahli alfawzi waljinan, na akipata mahaba, akipata radhi za Allah, anakuwa katika watu wa jannatu firdausi alaliya. Hao ni watu wa kwanza. Au tamuihi, au maisha hayo hayo yanampitia binadamu, fataquduhu ila niran, yanampeleka mpaka anakuwa katika watu wa motoni. Wa ila ghadabi alwahidi dayan, na huyu anakuwa yuko katika hasira za alwahidi dayan, aliyempweke na yeye ndo mwenye kulipa madeni. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi tusiwe katika hili kundi la pili. Haya ndo maisha. Alhayatu, maisha, imma an tudhikaka sa'atan litubkika dahran, yanaweza kukupa furaha kwa lisaa moja, 1 hour, ukapata raha, ukapata starehe, litubkika dahran, lakini starehe ile itakuliza milele na milele na milele. Lakini saa ulipata furaha, lakini ukalia milele na milele. Wa imma an tubkika sa'atan litudhikaka dahran, na haya ya maisha yanaweza yakakuuliza kwa saa moja ukalia kwa machungu, mitihani, mabalaa, lakini ukapata milele furaha. Tunamuomba Allah atujalie tupate furaha ya milele insha Allah. Bado niko nachambua maisha ni nini. Alhayatu, maisha tunayoishi, imma ni'matun lilinsan au niqmatun alayhi, yanaweza yakawa ni neema kwako wewe unayoishi haya maisha, na yanaweza kubadilika ikawa kwako ni adhabu na nakama. Alhayatu, haya maisha, hadhihi alhayat, haya tunayoishi maisha, allati ashaha alawwaluna wa ashaha alabau walajdad, maisha haya ndo waloishi kina kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Yunus, na wameishi mababa zetu na ajdaduna na mababu zetu, na hizi hizi nchi tulizoishi na wao pia waliishi katika nchi hizi hizi. Waashaha sabiqun, maisha wale walotutangulia pia ambao tulikuwa hatujawataja, na wao wameishi, walipitiwa na Ijumaa kama hii, walipitiwa na maradhi kama haya, walipitiwa na mitihani mukhtalifa tofauti. Wasaru ila Allahi azza wa jalla bima kanu yafalun, lakini wote leo wakawa wamesimama mbele ya Allah na kila walolitenda la kheri la shari wako wanasimamishwa nalo mbele ya Allah subhanahu. Angalieni hatari ya maisha. Alhayatu, maisha, maanaha, maana yake hii sasa, Kullu lahdhatin ta'ishuha, kila sekunde unayoishi ndo maisha. Wa kullu sa'atin taqdhiha, na kila saa uliyoimaliza nyuma ndo maisha yako. Wa nahnu fi hadhihi lahdha, na sisi katika hizo dakika tulizomaliza, naishu hayatan imma lana wa imma alaina, yanaweza yakawa ametunufaisha. Unakumbuka 1 hour iliyopita nini umefanya? Wakati huo pengine unaweza ukawa umeneemeka, lakini wakati huo huo dakika iliyopita sifuri, kuna mambo mabaya umeyafanya, tayari imeshaandikwa kitabu chako. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kula insani, binadamu yoyote, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kuna kitabu tumemweka nacho, tumemfunga nacho katika shingo. Angalia suratu Isra. Wa nukhriju lahu, na tutamtoa na kitabu hicho, yaumal qiyama, siku ya kiyama, kitaban yalqahu manshura, kitafunguliwa kuhusu maisha aliyoishi. Kaifa satakunu fi hadha al-yawm, siku hiyo itakuwaje wazee wangu? Ndio yule mmoja alisema, tadhakkaru luqufaka yawma al-hashri uryana, tadhakkaru luqufaka yawma al-hashri uryana, mustawhisha al-qaliqa li ahsha'i hayrana, والنار تلهب من غيظ ومن حنق على العصاة ورب العرش غضبانا. نادى الجليل، نادى الجليل خذوه يا ملائكتي، نادى الجليل خذوه يا ملائكتي، وامضوا بعبدي عصا للنار عطشانا. المشركون غدا في النار يلتهبون والموحدون بدار الخلد سكانا. تذكر, kumbuka baba, yauma alhashri uryana, siku utafufuliwa tupo, huna tanguo moja. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusema kuambia wake zake, hushira nnas, watafufuliwa watu yauma alqiyama, siku ya kiyama, hufatan, mguu chuma, yani hana viatu, uratan, kama walivyozawa na mama zao, ghurlan, na ile kutahiriwa ile gozi itarudi vile vile. Mmoja akamwambia Rasul, akaambia ya sawata, utupu wangu utakuwaje ya Rasulullah, siku hiyo mimi mke wako nitaonekana? Mtume akamwambia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banin likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Siku hiyo yafiru almar'u min akhi, mtu atamkimbia brother wake, wa ummihi wa abi, na mtu atamkimbia mama yake na babake kwa vituko alofanya yeye, na mzee wake akamukhalifu, au mzee hakumwamrisha kheri mtoto wake. Siku hiyo akimwona yule anamuhepa. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo zito. Ndo haya maisha mnayochuma hapa. Nasema tadhakkaru luqufaka yawma alhashri uriyana, Kumbuka utafufuliwa huko urian, uchi. Wannaru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala al-usat wa rabbul arshi ghadbana. Moto kwa hasira unaroroma, unaita fulani njoo, wewe ni wa huku. Moto utasema siku hiyo. Kisha Allah atauliza hal imtalat, je moto? Yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Hal imtalat, ataulizwa moto na Allah, umejaa? Hal min mazid, akasema Rabbi, kama kwa ziada walete. Hadha hiwar baina jahannama wa baina khaliqi jahannama. Haya ni mazungumzo ya moto na yule ambaye alikuwa ameumba moto. Naru makhluq, na moto vile vile ni kiumbe kama vilivyokuwa vitu vingine. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo angalieni vizuri ya maisha. Ni mjanja. Wewe sio mjanja. Walikuwa kabla yako wengi. Usijione kijana ukasema na pep tank na kula raha. Ukiitwa playboy sema mambo, unaonyesha watu dole gumba. La. Wannaru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala al-usat rabbul arshi ghadbana. Siku hiyo Allah amekasirika sana. Kisha nada aljalilu, Allah tanadi, khudhuhu ya malaikati, mchukueni malaika wangu, mpelekeni wapi? Wamdhu biabdi asali nari atshana, mpelekeni katika moto wa Jahannam, kwa sababu asali nar atshana, ule moto una kiu naye. Allah tukinge na moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya maisha unapokuwa unayatafuta, aima yatakujalia mwisho wako uwe mzuri au mwisho wako uwe mbaya. Wa nahnu fi hadhihi lahdha, na sisi katika dakika hiyo naishu haya, tunaishi maisha imma lana wa imma alaina, ima tutakuwa watu bora, tutaacha tarikhi nzuri, ama tutaacha uchafuzi. Kisha angalia sasa ulama wanasema farrajulul muwaffaqu sa'id, mtu ambaye mwema alowafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, man nadhara fi hadhihi alhaya, amekaa chini akaangalia maisha, akawaangalia walopita, waarafa haqqaha wa qadraha, kisha akajua maisha, ala, kumbe walikuweko. Ndio ule mfalme mmoja nchi fulani zamani, baada ya maswahaba matabiina tabiina, kakaa kwenye kiti chake cha ufalme, akawa anaambia wale uzara, natamani kwenye hichi kiti niendelee kukaa milele. Kulikuwa mmoja mzee ni hikma, alikuwa ni Rabia Abdul Haywa anaitwa. Akaambia, mfalme wangu, acha wazimu, usichizike ukawachizi wewe. Hao ndo wanaitwa bitana. Bitana kizungu namuita advice. Mtu ukiwa mtu yoyote mkubwa, hata nyumbani unaongoza, lazima uwe na mshauri, anakushauri mambo yako. Na katika bitana, aidha utapata bitana saliha, mshauri mzuri, ama utapata mshauri mbaya. Akaambia, hicho kiti unachotamani kubakia, lau na walopita kabla yako walokaa hicho kiti wangetamani kama wao wabakie, wewe leo usingekaa kwenye kiti. Angalieni queen leo yuko wapi? Miaka mingapi? 26 kama sikosei, anatawali kuwa queen wa wapi? United Kingdom ya London. Leo yuko wapi? Tahta thara, chini ya ardhi. Wa ana wa anta yawman sanasiru kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman ala alati alhadibai ma'mulu idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Just round the corner. Yoyote unayemwona alozaliwa na mwanamke ataondoka. Wallahi latarkabanna latamutanna, utakufa tu tena. Wayahlimanna, watu watakubeba, ala thara, na watakuweke katika mchanga, utakufa tu. Madha baada almaut, lakini nini next baada ya kufa katika dunia? Kuondoka. Kwa hiyo anasema haya maisha, wenye akili waarafa haqqaha wa qadaraha, huyo alowafikiwa akajua nisivuke mipaka katika sehemu napita tu, unapita tu njiani. Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu Falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna inna lillahi ibadan futana. Hao watu wema waliojua haya maisha, Allah ndo ana waja wake wana akili, werevu, wekevu. Talaqu dunia, walipoona dunia, fulani aliishi kafa, fulani alimiliki akaacha, fulani alidhulumu akakaa nayo, lakini aliacha wakarithi wengine wasiowapenda. Basi talaqu dunia, wakasema dunia imekupa talaka. Wakhafu alfitana, wakaogopa fitna za kidunia. Na hapa nyote mshafitinika na fitna za kidunia. Hata mimi hakuna alikuwa hajafitinika. Hakuna fitna kubwa kama ya watoto. Tunagombana na jirani zetu kwa sababu ya watoto, walimu wa mashule na madrasa kwa sababu ya watoto. Hiyo ndo fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Wangapi tushafitinika pia na mali? Sote hakuna alosalimika. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wamepata talaka dunia kwa kuogopa fitna. Nadharu fiha falamma alimu, wameangalia dunia kwa umakini bidika, wakaijua annaha laysat lihayyi watana, kuwa dunia si sehemu ya kudumu. Jaaluha lujjatan, wakaifanya dunia kama mkondo wa maji. Hapa ukitaka kwenda Ukerewe lazima upande pantoni, feri. Basi na wao dunia wakaifanya kama hii ndio hii kivuko chetu. Watakhadhu salihal a'mal, na wakachukua vitendo vyema ndio feri ya kuvukia kwenda kule. Sasa wewe unakaa Ukerewe kisha huna feri, utavuka vipi? Tazawwad lilladhi la budda min, basi chukua zawadi, hakuna budi. Fa innal mauta miqatul ibad, mauti ndio yanatukutanisha sote. Hata ulomtukana mtakutana naye baada ya kifo, hata ulompiga mtakutana naye baada ya kifo, hata ulomchukulia mkewe mtakutana naye baada ya kifo. Hata chukua hii mpaka mwisho, zile tabia zako zote mbaya na zangu zijumuishe, lakini jua tutakutana uso kwa uso. Kisha sema ya Rabbi isaluhu limadha qatalani, isaluhu limadha dhalamani, muulize kwa nini alinidhulumu. Tuko hapa. Tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibad, mauti ndo makutano, basi fanya bora. Watub mimma janaita wa anta hai, tubia ndugu yangu, mzee wangu, kaka yangu, wanafunzi wenzangu, anta hai, bado una nguvu. Watub mimma janaita wa anta hayyun, acha kunywa pombe, uko hai. Acha kusaga, uko hai. Acha kuwa mtu wa marijuana, uko hai. Achana na vitu hivi vidogo, acha kuangalia picha za uchufu, uko hai. Watub mimma janaita wa anta hayyun atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Utaridhika watu marafiki zako, friends wote wanaenda, kila mmoja na bagi yake amebeba, iko na zawadi. Anta bighairi zad, ant wewe unakwenda sifru lyadain, kisha unajuta unasema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watu wa motoni watasema, waqalu, watasema lau kunna nasma'u, lau tungekuwa tunasikia yale maneno ule kichaa. Maana wengine wanakuona mtu acha, wazungu wanaita reject, mtu umepoteza mbao, huna kitu ya kufanya, ndio umekuwa ustadh. Mambo hayako hivyo. Hii ni wadhifa, sote tunatakiwa tufanye hivyo, ili kwa sababu ya moyo wako utengenezeke. Sio mtu amekuwa lofa, hapana. Anaofanya kazi ya dini, anaotangaza sio lofa. Hakuna watu waliokuwa na uwezo mkubwa kama mitume, na ndio maana walikuwa wanatoa bila ya kuogopa kufilisika. Lakini leo sisi watu wa dini wenyewe tumejidhalilisha tukaonekana hivyo. Na mtu wa dini anafika kudiriki akasema mtume alikuwa maskini. Mtume si maskini, maskini wewe. Mtume alikuwa anamiliki kisha anatoa hapo hapo, hafikirii kesho. Kwa hadithi na sira tunavyozisoma, mtume alikuwa ni businessman, mfanye biashara mkubwa. Lini wewe utasema mtume alikuwa maskini? Alikuwa anatuonyesha watu waishi vipi. Atardha an takuna rafiqa qaumi, mtaridhika uwe rafiki wa watu, lahum zadun, kila mmoja ana zawadi, wa anta bighairi zadin, na wewe huna kitu. Kisha utasema lau kunna nasma'u, lau tungekuwa tunasikia, au naqilu ma, au tunazingatia kidogo akilini, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo tusingekuwa watu wa motoni.
Aya inasema fa'tarafu bidhanbihim, wakajua makosa yao, madhambi yao, fasuhqan bi ashabi nar, lakini washakuwa watu wa motoni, watu wabaya mno. Wazungu wanasema opportunity never come twice, bahati haikuji mara mbili. Warabu wanasema alfursatu la tatakarraru, fursa haijirejei. Hii Ijumaa ya leo mimi nimekaa kiti hichi, lakini huwezi kujua Ijumaa fulani kama nitakuwepo tena. Utasikia haya naokuambia, hayo ndo maisha sasa ninaotaka nikufahamishe. Maal asaf, dakika zangu zimebakia chache na sijafika hata robo. Kwa hiyo watu wenye akili waarafa haqqaha wa qadaraha, haya maisha wakajua uhakika wake. Mimi nampiga kelele na kufikishia, wallahi hayatun talama ma abkat unasan fama jaffat dumuuhum, maisha haya yamewaliza watu mpaka leo machozi yao hayajafutika. Kuna mtu alikuwa na kila kitu lakini amejiua chooni kwenye lindi, mwingine amejitupa kwenye flyover, mwingine amejipiga risasi yeye na mke wake. Haya maisha takuwa mimi na wewe. Fahia, haya maisha adhakat unasan, yaliwahi kuwapa watu furaha, fama raddat alaihim dhakahatuhum wala sururuhum, lakini mpaka leo furaha zao hazijarudi tena katika haya maisha. Ahibati fillah, ya ghali, ya qurrata aini, ishi mai lahdha, mzee wangu, kaka yangu, mwalimu wangu, naomba kidogo ishi na mimi. Aid aqlaka ala rasik, rudisha akili yako katika kichwa chako. Kama unasinzia, acha kusinzia, sikiliza haya, atakufaa. Alhayatu ad-dunya ja'ala Allahu ibtilaan wa ikhtibaran. Haya maisha kuna kitu cha tatu. Ulama wanaojua maisha wakasema Allah amejalia ukiwa katika dunia, manake uko ndani ya chumba cha mtihani. Naam, hata kuja kwako msikitini ni mtihani, kwa sababu kuna watu utagombana nao hapa msikitini, pengine ungesali sehemu nyingine usingekutana nayo. Pia tahadhari hawa watu mnaokaa swafu moja hawa, waangalie kuliani na kushotoni. Naam, ndani ya dakika 5 tu nasali, lakini unapata dhiki ya roho, mnagombana na mtu, kisha sababu dini. So, shufu ya ghali. Kwa hiyo asema haya maisha amejalia mtihani, lakini mtihani kwa nini tumepewa? Tudhihiru fihi haqaiqul ibad, Allah apime kweli wewe ni mja wake, ndo anakupa mtihani. Watoto wetu tumeona kipindi cha kati na wengine wamefanya ma exam, sasa hivi tunasubiri manini? Result zao. Na Allah ajalie watoto wetu wa Kiislamu wafaulu. Sasa atakayefaulu, fafaizun birahmatillahi saidun, yeyote atakayefaulu, atakayepata rehma za Allah, mtu huyo ndo amefaulu, atakuwa na furaha ya milele. Wa mahrumun min ridwanillah, lakini atakayefeli, maana katika mtihani kuna true au kuna false, kuna kufaulu na kufeli. Wa amma yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Mtu wa kwanza huyo. Mwalimu amesema someni mwezi fulani wa 10 au mwezi wa 9 kuna mtihani. Watoto wawili, mmoja akafanya bidii akaacha kuangalia ma season ma movie, akawa anasoma soma nasoma, na mwingine akawa na play anacheza magame, watu wakicheza na yeye anacheza. Akasema mtihani nini? Wacha tu, wacha uje, ng'ombe atakavyoanguka ndivyo atakavyochinjwa. Kafurahi. Ukaja siku ya mtihani, yule alosoma ile furaha yake yakadu yatiru farhan, anakaribia kutaka kuruka kwa furaha yake. Anasema mbona hii lesson ni rahisi, hii ni mtihani ama classwork? As no, so classwork, hii ni homework, hii ni kazi ya nyumbani. Ile raha yake hajui ajibu swala lipi, question zote ni rahisi.
Akajibu. Lakini yule mwingine alocheza magame na mzee wake akamwambia kula raha mwanangu, kula raha, kufa kwaja. Yeye akipewa karatasi yake asema hii shui teacher hajatufunza hii. Anajuta. Kisha anaona watu wamepeleka karatasi na yeye amepeleka karatasi. Siku sasa ya result zinatoka, wazazi wako pale wanaona, anatangaza fulani ibn fulani huwa al-awwal, fulani mtoto wa fulani ameshika namba moja, one huyu. Yule mtoto kwa furaha yake anamwangalia babake, anamwambia papa, niambie, uliniambia utanunulia baiskeli, nipe baba, angalia. Kila mmoja anamuonyesha. Ndio mfano siku ya Kiyama. Na yule ambaye alikuwa amecheza magame na kila kitu, siku anapewa result zake, hataki hata babake ashuhudie, anachukua na channel ambaye anasema kwa nini sikufa toka miaka hiyo. Ndio anasema wa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, mkono wa kuume, fayaqulu ha umqra'u kitabia, tambia jamaa angalieni, kisha anamwambia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, anasema juu ya madhambi nimetenda ubaya, lakini baadaye nilitubia na nilijua nikitubia hisabu yangu itakuwa nzuri. Allah zikubali toba zetu, na ishara kwa sisi watu wa peponi insha Allah ni kitendo cha kuja msikitini, ni dalili nzuri. Na insha Allah wale waliokuwa nje insha Allah Allah atawaleta katika imani Ijumaa inayokuja tusali nao insha Allah. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, Allah anaeleza maisha yake atakuwaje, anasema fahuwa fi ishati radhiya, huyu ataishi kwenye maisha yenyewe ameridhiwa. Niambie, kama maisha ameridhiwa, je, mwenye kuishi maisha hayo kwa nini ameridhiwa? Kutufuha dania, matunda yake yako karibu. La tukallifuka qiyaman wala qu'udan, yani sio lazima ukitaka embe, chungwa, nini usimame, la, inakuja pale. Ukitamani allahmi mashwi, nyama iliyochomwa, basi ukitamani rohoni inakuja. Si hayo tu, hata wanawake wa peponi wako hurul ain. Ulama wanasema kullama jama'at adat kama kanat, kadri unavyofanya naye sexy anarudi bikra yake kama alivyokuwa mwanzo. Tumsalini Mtume. Hizi ndo raha. Tuamkeni, tusichoke kuja msikitini. Tuambieni kheri watoto wetu, tuwalazimishe taratibu taratibu, wake waambieni misikiti yetu tujaze. Sijui tumeelewana? Tueneze upendo, tueneze amani. Ikiwa misikiti imetulia, na nchi yetu pia itatulia. Magonjwa anaosema imamu wetu pia yataondoka, kwa sababu tumekuwa na nini? Imani. Allah atupe imani. Nimalize dakika 5 nipande katika memba. Nimeelezea huyu mtu alikuwa na maisha mazuri, lakini si mada yetu. Nimetoa introduction tu maisha mazuri. Sasa sikiliza, ahibati fillah, haya maisha sasa, yule mtu ambaye maharumu min ridwanillah shaqiyun tarid, alonyimwa radhi za Allah, mtu huyo muovu amefukuzwa. Kila angalia sasa, kullu sa'atin, sikia, isma, kullu sa'atin ta'ishuha, time yoyote unayoishi sasa hivi, mfano tuko msikitini, imma an yakuna Allahu radhin anka, anaweza Allah akawa amekuridhia. Kama sasa hivi sote tunajua Allah ameturidhia hapa msikitini, alaisa kadhalika? Kweli si kweli? Sasa tuko msikitini, tuko ndani ya nyumba Baitullah, nyumba ya Allah, almasjid baitu kulli taqi, msikiti ndo nyumba ya kila mcha Mungu. Tuna shaka? Hatuna shaka kwa tumeridhiwa muda huu, na inshallah Allah atupe radhi zake inshallah. Fi hadhihi saa taishuha, time hiyo ambayo unayoishi. Wa imma an tubidaka min Allah, ndani ya dakika hizo hizo pengine Allah pia anaweza akawa amekuweka mbali. Kuna watu sasa hivi hawako katika kikao chetu, wanavijua vikao walokuwekwa huko, basi Allah pengine ameweka mbali. Waqad taishu lahdhatan, na inaweza ikaishi dakika moja, min lahadhat, miongoni mwa time hubbillahi wa taati, dakika hiyo uliingia msikitini Allah akakupenda kwa taa yako ulioifanya, tughfaru biha sayiatul haya, basi ukasamehewa madhambi ya umri wako mzima. Tuseme la ilaha illallah. Dakika moja unakaa msikitini kwa ile nia yako safi, ukaambia ya Rabbi inni taibun ila Allah, ya Rabbi mimi nimerudi kwako, ikawa toba yako bisidq, ya ukweli, basi Allah akakusamehe dhunubul umr, madhambi yako ya umri mzima. Siwezi tena kuendelea mbele, tusimame hapa nitoe ufafanuzi. Kwa nini mtu asamehewe madhambi ya umri kwa dakika moja ya taa? Ndani ya Qur'ani tunaambiwa Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Kwanza mmelinganiwa katika toba ya ukweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Asa katika lugha ya Kiarabu huwa ni kweli. Hiyo ya kwanza. Pili, waqul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu walovuka mipaka katika kutenda dhambi wasikate tamaa na rehma ya Allah. Sikiliza maana yake mbele, isma wasma'ni inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Maana yake Allah anasamehe madhambi yote. We huna dhambi bwana, kuna watu wana dhambi. Madamu una uwezo wa kutubia sasa hivi tubu. Kuna mtu alijita Firaun lakini akawa anasema nimekuamini. Jibril anasema nikamdusu, nikamwekea mchanga katika mdomo wake. Lau pale anakata roho angesema toba ya ukweli, Allah angemsamehe. Umeona sasa? Anasema nilikuwa sitaki apate toba, kwa aliyofanya akaangamizwa moja kwa moja. Huu ndio wakati ndani ya moyo wako sema astaghfirullah. Sema astaghfirullah. Hiyo ya kwanza. Nimalize na kisa cha mwisho. Asitokee shekhe akakwambia ustadhi, wewe usamehe madhambi. Hakuna bwana, walau balaghata dhunubaka anana sama, hata madhambi yako yajae mbingu na ardhi. Thumma astaghfartani, kisha ukakaa chini ukasema rabbi astaghfirullah, ya rabbi. Hebu angalia wewe unaua, lakini ukisema astaghfirullah na kusamehe. Angalia sidq, sisi tumeelewa. Asikwambie hakuna mlango upo, babu tauba maftuh, bado bado. Na Allah amesema hata waja wangu wakiniasi, lakini wakisema astaghfartani ghafartu laka wala ubali, na kusamehe na wala sijali. Nini? Kwani Allah akikusamehe nini atapungukiwa? Lakini sharti tu wa kweli, na inshallah Allah tupe hidayah hiyo. Yule anaotenda dhambi akawa Nabii Allah Musa yuko kasimama anaomba mvua, salatul istisqa, siku ya kwanza, ya pili, siku tatu, 3 days mutawaliat zenye kufuatana. Basi alipokuwa akiomba dua akapewa wahai, akaambiwa Musa, dua yako haiwezi kukubaliwa. Mtume wa Mungu dua yake inakataliwa. Akaambiwa naam, baina sufufi almusallina rajulun asi, watu wanaomba dua miongoni mwao kuna mtu kakubuhu, yani kavuka mipaka katika kuniasi. Sasa ikitaka mi dua yako niitikie, atoke, watu wawe safi. Faqama Musa khatiban, Nabii Allah Musa akasimama akasema, man kana asiya lillahi falyakhruj, anayejua kavuka mipaka konki huyo atoke. Na mtu bali insanu ala nafsihi, binadamu mwenyewe ndo anajijua zaidi. Jamaa akasema la ilaha illa Allah, Allah anazuia mvua kwa sababu yangu, lakini sitoke. Hawa wote waseme hii Allah mpaka huyu anamjua kazuia mvua sababu yake huyu. Anasema sitoki. Pale pale alipo kwa siri akamnadia, akaambia ya satiristurni, ya satiristurni, ewe mwenye kuleta stara na jina lako ni stara, na mimi hapa nilipo ni stiri. Na sisi naambia ewe mwenye kustiri tustiri inshallah. Ya satiristurni. Pale pale alikuwa ni sid aliposema ya satiristurni, fa idha samau tatalabbad, mbingu ikabadilika, mvua ikanyesha. Banu Israili wanaambia ya Nabii Allah, anta kadhib, wewe ni mrongo unasema hivi. Nabii Musa anaambia ya Rabbi, vipi umesema hatoki na ametoka? Akasema laqad istalahna maa, tumeshapatana naye, katuita na sisi tukamuitikia. Anaambia arifni ya Rabbi man huwa, anaambia nionyeshe nani huyo. Anaambia satarnahu wa huwa mudhnibun, tumemsitiri na mchafu wa matendo. Fakaifa fadharna, vipi tutamfedhehi na kesha kuwa kipenzi chetu. Idha raja abdun asi ila Allah sataha nuru baina as-samai wal ardh fanada almunadi ayatuha alkhalaik hanni'u fulanan laqad istalaha ma Allah. Idha raja abdun asi ila Allah, akirudi mja alovuka mipaka kwa Allah, sataha nuru baina as-samai wal ardi, nuru inaenda mbingu na ardhi. Fanada almunadi, anatokea mtu from nowhere anasema hanni'u fulanan laqad istalaha ma Allah, mpeni kongole fulani, congratulations, amepatana na Allah.
Na insha Allah Allah tustiri, atusameh na atupe hayo maisha mazuri. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa alam wa ahkam, Allah ndio mjuzi na ndio mwenye hikma.